Ni rais. Wanatutisha, wanatisha wamama.
Kampuni moja ya kusafirisha Waislamu nchini Saudi Arabia kwa ajili ya ibada ya Haji na Umra imejitokeza na kukana madai yaliyoibuliwa na baadhi ya wateja wake kwamba kampuni hiyo imekuwa ikiwalaghai wananchi. Mkurugenzi wa kampuni hiyo Ustadh Omar Athman amesema kuwa baadhi ya wateja waliositisha safari zao na kudai kulipwa tayari walikuwa wameanza kupokea malipo yao kulingana na mkataba wa maelewano. Athman aidha amedai kuwa baadhi ya wateja wanaotaka kusafiri watasafirishwa kwa awamu, huku akisema kuwa amekuwa akisafirisha watu kwa muda mrefu, akitaja madai ya utapeli kama ya kumharibia jina. Kwa upande wao, baadhi waliokosa kusafiri wamedokeza kupokea pesa zao, huku wengine mjini Malindi wakichagua kusubiri kusafiri mwezi ujao. Safari ya Umra hufanyika kila mwezi kulingana na maadili ya dini ya Kiislamu.
Na service yangu ndio akataka kurudi na mimi tena, yeye na wenzake. Huyu mama ni mmoja katika watu 42 waliokosa visa mwezi mtukufu wa Ramadhani wa 2025. Visa zilikuwa zimefungwa, hakuweza kusafiri yeye na wenzake 42. Na nikawaeleza ya kwamba ikiwa safari hakuna, basi chagua mwezi mwingine. Wengine wakachagua, wengine watasafiri Julai hii inayokuja, wengine watasafiri Oktoba, wengine wamechagua watasafiri Ramadhani ya next year 2026.
Lakini kulingana na hali iliyotendeka, huyu bwana alikuja kutufuata mpaka nyumbani, akaja akamwambia na bibi yangu ilikuwa amejifungua, akasema haikuwa, lakini sasa kama tutaenda siku nyingine ama tuwalipe. Bibi yangu alitaka kulipwa, na mimi nilimwambia mimi maadamu Mwenyezi Mungu kila kitu chapangwa na Mungu, wajua hii ni safari ya dini, hii si safari ya kisiasa. Tumetoa 300,000, ameregesha mke wangu 150,000, mimi akanipa 50,000, nikawa imebakia 100,000. Ndio hiyo ndio imebakia.
Ustadhi yuko tayari kumlipa kila mtu ambaye alikosa safari wakati wa Ramadhani au yoyote aliona deni yake, yuko tayari ustadhi kumlipa. Lakini huyu mama alikuwa hataraji pesa, huyu alikuwa ataraji kumuumbua ustadhi.
Payment yetu tunaolipa twalipa mdogo mdogo, hatulipi cash. Sasa kama statement ya uconman ingeanzia hapo, yule anlipa kidogo, hesabu yake ingepotelea katikati. Lakini tunalipa polepole na ikifika time ustadha anatupeleka as a group na tunapata best services. Na kitu kingine kinachotushangaza, kwengine huwezi kukipata kama kwake, ukipungukiwa ya kuongeza.
Ni jukumu la kila mmoja kuwa balozi wa kueneza ujumbe wa kupigana na dhulma.